Bwana, tuko live hapa Abel Nda katika usiku ambao IBRAAH all the way kutoka Konde Gang, Chinga limetoka Milembe, tuko naye hapa, amekuja kuzindua na listening party pamoja ya EP yake ya piano. Tuzungumze naye live hapa, tuzungumze naye mbili matatu kuhusiana na listening party hii. Bwana IBRAAH, inakuaje?
Mimi niko vizuri wakubwa.
Hongera sana, umepoa sana.
Swala la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa inatuzidi kupongeza pia, sio swala dogo kukutanisha industry katika usiku mmoja kuweza kusikiliza EP yako.
Yeah.
Unajisikiaje kwenye hili ambalo umefikia hatua hii?
Nijibu sahihi tu kwamba ni ukubwa na siku zote ndo hichi kitu ambacho nilikuwa nakipigania. So it's my time and twende tukaenjoy muziki mzuri.
Sasa
Yeah.
IBRAAH, uliwaahidi watu kwamba utaanza kufanya I mean singeli, lakini umetoa EP ambayo ni amapiano, yenyewe inaitwa Air Piano.
Yeah. Mimi nimenyoka sana. Niliwaambia mwakani naanza kuinvest kwenye muziki wa Singeli. So huu mwaka tumetoa, tunafunga mwaka, tumefunga mwaka. Lakini ni kama kuwa bless mashabiki zangu kwa sababu walimiss sana muziki wangu mwaka jana. So nimeamua kufanya hichi na imani kitaenda kuwa kikubwa zaidi mtaani.
So ngoma zote saba ni amapiano.
Ziko piano ambazo ni sweet line za mapenzi zinasikilizika, zina mahazi pia ya Bongo Flava, lakini ni piano, yes.
Okay.
Yeah.
Na tumesikia kionjo cha wimbo wa Harmonize ambao umemshirikisha na ametease kidogo kwamba hao wote wanaweza kawa wanawake lakini mama yenu ni Kajala.
Yeah.
Ile ilikuwa ndo mpango wa promo yenyewe au kwenye ngoma huko kuna mapenzi juu ya Kajala yameelezewa?
Mzee Konde bana. Tembo bana. Mimi niseme tu ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Harmonize sio mtoto, umeona. Kwa kama mwenyewe alizungumzia hivyo na mimi nalikubali kama lilivyo kwamba mzee sasa mpingaje mzee mwenyewe kasema. Ndio mama yetu basi, atabaki kwa mama.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe una bless kabisa kwamba yule ndo mama yetu.
Kwa sababu mzee kasema alipo nipo.
Kwa ufupi tuishi kusema kwamba wamepita mama wengi ila Kajala nyinyi ndio mmempitisha asilimia 100.
Da, binadamu bwana. Sijajua kwa sababu haya ni mapenzi yao. Unajua mapenzi ni ya watu wawili, sio watu watatu wala wanne. So wao ndo wanajuana zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
By the way, 2024 umekuwa mwaka bora sana kwako, tukupongeze. Kila unalogusa hit song, umegusa pande wa Singeli imeondoka, Bongo Flava imeondoka, collab zimeondoka.
Yeah.
Pengine naweza tukasema ni mwaka wa faida sana kwako hivi.
Mimi nazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikipigania kwa nguvu zangu, so kama nilivyosema tu ni muda wangu. Na nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu ni watu ambao wamenifanya nakuwa na nguvu kila siku, kwa sababu kila ninachokifanya naona kinafanya wonders pia. So sio kwa kila msanii anaweza kufanya kitu kizuri muda wote. Yeah, so mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kama mkwala hivi, tukutane mwakani kwamba hii haitoshelezi.
Hapana, ni kama nilivyosema tu kwa bless wana, kwa sababu mimi naamini mtaa umenimiss sana na vingi vya kuonyesha mtaa zaidi ya nilivyovifanya. So
Kuna interview yako ulisema kwamba mimi simuogopi Harmonize wala Diamond, na Harmonize akaja kurespond kwenye interview kwamba kwenye collab inayokuja nitakuja kukuonyesha mdogo wangu kwamba unatakiwa uniogope sana, na leo ameweka kwamba hakuna mtu aliyewahi kuandika wimbo wa Kiingereza ukaenda viral na yeye ndo ataleta Grammy.
yeah. Yeah. Yeah.
Msimamo wako ukoje mpaka sasa hivi kwenye kuwaogopa hawa watu?
Mimi narudi tu kusema kwamba mimi simuogopi mtu yoyote na sihofii chochote kwa sababu ninachokifanya ni kazi yangu. So why nifanye kazi yangu wakati namuogopa mtu? Namhofia nani sasa?
So hata baba yako, babu yako wote waogope.
Yeah. I don't care.
Okay.
Yeah, of course.
That's the spirit.
Okay. EP yako unaitoa katikati ya kazi nyingi za wasanii, ikihusishwa pia na Marioo aliacha albamu yake.
Yeah.
Hatukukaa hata miaka hata mawiki hata miezi ukamana drop kwa lako, maana competition ni kubwa pia IBRAAH. Kipi umejipanga kwenye hili kwamba pengine nimewasikilizia mwaka umeenda ameachia maalbum na EP na kuja kumalizia la kwangu sasa?
Mimi niseme tu muziki wa Tanzania umekuwa sana. Na mimi ninachoamini kila shabiki ana sikio la kusikiliza muziki wake ambao anausikia kwamba huu ni muziki na kufeel kwamba huu ni muziki. So sawa time kila mtu afanye kile kitu ambacho anaamini hichi ni faida kwangu na ndio msimamo wangu. So to me naona sio kweli nikae eti nisitoe wimbo kwa sababu fulani ametoa wimbo, kwa sababu mimi sili kwake.
Tunataka
Yeye hanilishi na familia inanitegemea bro. So how come? Yeah.
Swala mwisho, swala mwisho.
IBRAAH, kwenye EP yako msanii kutokea Tanzania amekuwa kwa Harmonize peke yake na amekuwa akifanya kazi na wasanii wa Tanzania wengi sana. Pengine nataka nipate maelezo kwa nini wasanii wa Tanzania wengine hujawapa time kabisa kwenye EP yako.
Harmonize ni msanii ambaye anakaa naye kwa muda mrefu, na hata nilivyotengeneza ya piano pia ilikuwa nitoe EP ya kwangu mwenyewe peke yangu, lakini nitoe nyimbo ambazo zote ni za kwangu mwenyewe nimefanya. Niliposikiza EP yangu, kulikuwa kuna wimbo ulikuwa uko nje, kwa sababu mara ya kwanza nilitaka nitoe nyimbo 6, lakini nikausikiza wimbo nikaona Kama ni muda wake wa kutoka. So nikafanya verse ya kwanza nikampelekea mzee, nikamwambia mzee, nimeua jana verse moja. Bless verse la pili hapa tuondoke. Yeah, so yeah.
Ibra ni mtu busy sana, naamini pia hata watu wengi wamealika pia. Katika watu ambao wamealika pia Baba Levo mwaliko wake kwenye usiku wa leo pia upo ama haujabless uwepo wake leo?
Mimi nimealika comedian wote, nimealika wachekeshaji wote, nimealika video vixen wote, nimealika Bongo Movies wote. So popote walipo wawe wamefika, wamefanikiwa kufika, kwa sababu swala langu lilikuwa ni la haraka kidogo. Hata nilipopost album yangu, EP yangu, ni kwa sababu nilistopisha mara ya kwanza kwa sababu ya janga la Kariakoo. So muda ulikuwa tena hauruhusu, na ndio maana nimetoa ngoma na bado naendelea kuwafanya mashabiki zangu waenjoy zaidi.
Hivi ni kweli unajifungiaga na Harmonize ili kuwakalisha wengine kwa
Wewe swali gani?
Eh?
Bro, bro,
Unajifungiaga na Harmonize gate.
bro, listen to me.
Okay.
Mimi ni msanii bro.
Ehe.
Mimi ni msanii.
Okay.
Naandika. Kama mbali.
Ah, tutasogea. Sikia kaka hapo. Simama hapo. Simama hapo. Ah, nyo
Pisha dada mwanamke. Pisha demu.
Umesikia?
Sogea. Sogea huko.
Umesikia?
Mzee, nisikilize mimi.
Umesikia godi? Umesikia? Pisho dada sikataa.
Ebana, tusimame vizuri basi kwa utaratibu kidogo jamani.
Pisho sisi hapa hapo.
Ni kitu cha kawaida, tukae vizuri.
Hapo tayari hapo.
Tufanye basi tupambe muda.
Kamera sasa turudi nyuma kidogo. Mic zote ziko hapa.
Naomba mic ya Kevi. Naomba mic ya Kevi.
Ya?
Ya Kevi.
Sio nipo hapa.
Kevi. Uko wapi?
Sawa, sawa. Sawa. Sawa, sawa.
Kevi.
Wazee mmejaa.
Nawasikiliza
Mic.
Kwa habari gani mnatafuta? Sawa bana, nitaka nendeni mkanitangazie mziki wangu.
Kidogo. Wazee kidogo na
Kwa kweli huu mji ni haina
Msipate tu matukio. Mkanitangazie mziki wangu. Sawa sawa.
hapo bibi bongo. Hapo bongo bibi hapo. Hapo bibi hapo. Oa, makameramani mko sawa?
Oa, taratibu basi tuanze.
Makameramani mko sawa?
Huyu atakuwa.
Oa, naanza.
Subiri, subiri, subiri.
Ah. Ah, sina yako.
Jamani, tupate utaratibu mzuri basi tufanye, muda unaenda jamani. Oi.
Yule mwenye mic huyo mic nyingi mpishe kidogo, ampe nafasi huyo. Tulia.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ampe nafasi mwenye mic nyingi. Ah, ampe nafasi huko tena.
Twende, twende, twende.
Oa, mimi naanza kubwa. Bwana yes, tuko live hapa Hollywood mda katika.
Yes, jamani. Jamani tafadhalini kidogo tusikilizane basi. Watoto wako tusikie maswali tutajibu nini sasa? Kaka zangu tuendelee basi.
Bana mko sawa, naanza.